Mchapie Yesu makofi, mchapie Bwana makofi. Haleluya! Ni Jumapili ya tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka wa Bwana wa 2024. Tutakwenda kujifunza somo linalosema kukusudiwa na Mungu. Tutakwenda kuangalia Injili ya Luka mlango wa 4 mstari wa 24 mpaka ule wa 30. Tumesikia maandiko yanavyotufundisha kwa habari ya mtumishi wa Mungu Eliya katika sehemu moja inayoitwa Sarepta. Palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, lakini Mungu akamwambia Eliya, nenda kwa mjane yule ambaye nimemkusudia ukakutane naye, kwa maana kuna kitu ambacho utakwenda kukipanda ndani ya moyo wake. Sio kila mtu ambaye anakusudi. Tunajifunza kukusudiwa na Mungu. Alafu akaendelea kusema katika zama zile za Elisha palikuwa na wakoma wengi, kwa sababu desturi ya Wayahudi ilikuwa ni kuwatenga. Kama mtu anakoma haruhusiwi kukaa kwenye jumuiya, kwa sababu ukoma ulikuwa unahesabika kama ugonjwa wa laana. Lakini alikuwepo mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha, akaambiwa pale kuna Naamani. Naamani alipokutana na Elisha, ukoma wake ukatakasika. Sio kila mtu anaweza akabeba kile ambacho unakihitaji wewe. Tafsiri yake, sio kila mchungaji, sio kila mwinjilisti, sio kila nabii, sio kila mtume. Kuna kitu maalum ambacho Mungu amekiweka kwa vile ambavyo amekukusudia wewe. Na kusudi la Mungu lolote lazima lipandwe ndani ya neno la Mungu. Mtu kama ana kusudi nje ya neno, hilo kusudi haliwezi kudumu. Sasa kwa nini Mungu anafanya kusudi kwa mwanadamu? Si angefanya tu yeye mwenyewe, si anaweza? Kwa nini aliachilie na kusudi kwako? Kwa nini aachilie kusudi kwa mchungaji? Kwa nini aachilie kusudi kwa mwimbaji? Kwa nini Mungu aachilie kusudi? Jambo la kwanza, kufanywa mlango wa ukombozi kwa wengine. Tutaangalia kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 17. Kwa hiyo Mungu anapoachilia kusudi ndani yako, Mungu anapoachilia kusudi ndani yetu, lengo lake kubwa ni kufanya ukombozi kwa wengine. Mimi Mungu kaachilia kusudi la uchungaji ili wengine wapate neno la Mungu. Neno la Mungu likiingia ndani yao wakombolewe, wakishakombolewa wafike mbinguni, ndio kusudi. Mungu hajakupa kusudi ili uweze kukaa nalo halafu ukawa haujitambui. Lazima utambue kwamba nina kusudi. Jambo la pili, kufanyika bora mlango wa baraka. Waebrania sura ya 7 mstari wa 5 mpaka ule wa 10. Kwa hiyo kusudi linalinda, linakufanya kuwa bora. Chochote unachokifanya unafanya kwa ubora. Twende jambo la tatu, Mungu anafanya kusudi ili kuachilia rehema. Twende na mimi tuangalie Warumi sura ya 9 mstari wa 14 mpaka 16. Jambo la nne, tunapewa kusudi ili kuisimamia kazi ya Mungu, ambapo tulisoma mwanzo ile Yeremia 1 mstari wa 9 mpaka wa 10. Na Yohana kazi yake ilikuwa hiyo tu ya kutengeneza njia, akasema yanyosheni mapito na kila bonde lijazwe, ili atakapokuwa anapita basi yeye apite katika njia ambayo iko vizuri. Alihubiri habari njema za ufalme wa Mungu kwa lengo la kutengeneza njia. Tumalizie jambo la tano, kuiheshimu na kuheshimisha kazi ya Mungu. Mungu anaachilia kusudi ili kazi yake iheshimiwe. Angalia kitabu kile cha Isaya sura ya 49 mstari wa 24 mpaka 26. Ukipewa kusudi la Mungu, hakikisha unalifanya kwa ajili ya kuheshimisha kazi ya Mungu. Twende tumalizie kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Mungu atupe neema, atuwezeshe na neno la Mungu likapate kufanyika baraka na ushindi ndani ya maisha yetu. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi, kwa wabaya hata siku ya ubaya. Mungu alibariki neno lake. Amen.